Weezdom, ndugu yangu, namna gani?
Mnachocha sana. Nyinyi wale ma MC hufanya mtu achange kila kitu kwa harambee.
Lakini si uongo Clemmo?
Yeah.
Yeah?
Ama vipi?
Kweli kabisa.
Jamaa amebadilika.
Yaani maisha mazuri. Yaani unajua utaona mtu tunajua hapa hakuna mateso. Mtu ateseki hapa.
Weezdom, tuseme tu kweli, maisha ni mazuri, si ndio? Sasa ukikombea na hapo mwanzo.
Mungu anasaidia. Sio kama kitambo. Kitambo kama hiyo siku nilikuwa nakuja kutambulishwa hapa.
Tabu nyingi.
Hiyo time yani
Nilikuwa nakaa nani?
wewe wakati wewe hiyo time.
Si yeye. Unajua Clemmo, huo mtu si wewe. Huo si vile Mungu alitaka hivyo.
Nilikuwa nakaa comedian rafiki yangu anaitwa Tumbili.
We.
Vipi lakini mtani?
Lakini imekuwaje lakini safari ya muziki?
Imekuwa poa.
Aha.
Nashukuru Mungu, yani kila kitu imekuwa poa.
Transition ya kutoka katika usanii hadi brand manager. Maana sasa hivi wewe una jukwaa referred to brand manager. Ulianza vipi yani wewe hiyo transition?
Nadhani sio transition basically. Kuna kitu wa Kikuyu husema gwikora, yani kujipata.
Mhm.
Yeah, ni kama nilijipata and sikuwa najua.
Kujigundua ile wanaita.
Yeah, si kitu nishaipangia. But wakati niliamua nimequit gospel industry, niliamua kutake break kidogo.
Ndio.
Si kutaka kesho niamke nimesema inama geuka fanya nini, unaona.
Mhm.
So hiyo moment yenye niliamua ni take hiyo break before niamue chenye nitafanya musically, because mi ni artist, niko na talent, but nilikuwa na feel niko na too much to carry hiyo time, kukimbiza pressure anatoa ngoma mpya lini nini.
Mhm.
Oh.
Yeah, so hiyo ndio time Bahati akaniambia ni aje, unaona vile tu si ufanya
Okay.
Mm.
hivyo ndio unafaa ufanye. Yeah, vile tu si ufanya kazi, vile nikiwa na event wewe ndio unaongea na wenye wananiita, vile wewe ushakuwa hadi wewe ndio kila kitu, wewe ndio kama DJ wangu, ndio kama hype man wangu, ndio kama PA wangu.
Mm.
Na si uifanya kirafiki kimaboys, tunaweza ifanya kikazi, uni manage.
Mhm.
Na if kuna vitu zenye haujui ambazo na feel manager wangu anafaa kuwa anajua, niko ready kukufunza to work pamoja. So nikaamua ku take up the challenge, na mi ni msee tu nimekuwa, I think the only strength nilikuwa nayo ni mi ni msee tu nimekuwa msee najua kuishi poa na wasee kwa industry ya nikipatana na Clemmo ndakula lunch kwa bili yake, nipatane na Mwende, nipatane na Tuva, nipatane na nani, and ikaimake kukua easy because hauwezi sema unaweza manage artist na hauwezi fikia mahali product inafaa ifike ambapo ni kwa media.
Na watu. Kwa media.
Yeah, so nadhani hiyo ilikuwa advantage ingine.
So ina maana hatutawahi kukusikia kwenye ngoma tena ukiimba.
Aha.
Siwezi sema hivyo.
Okay.
Kuimba ni kama sijui nini, ni kama
Hivi ilifikia wapi mpaka ukaamua sasa acha niachane mambo na gospel?
gospel. Turudi huko.
Sio hujaituambia, alishaituambia.
Hajaijua.
Sisi tunasoma tu kwa magazeti.
Yeah.
Gospel ilishindikana. Si gospel ya Mungu ilishindikana, ni gospel industry.
Oh, kwenye industry.
Yeah, ilikama ikakuwa na politics mingi pande yangu. Nika feel ni kama na fight battle sitaweza kutoboa, kwa sababu unaona tayari, for example, sijui nisemeaje, yani ni kama movement. Unajua gospel ni kama tuko kwa vita, si ndio? Tunapigania Mungu, tunataka kuwin souls, si ndio?
Mhm.
Kwa hivyo askari mmoja mwenzetu kwa ile vita akianguka, mnamtupa ama mnambeba?
Tunambeba.
Mnambeba. Lakini so pale ilikuwa ni kama unatupwa. Kama mimi siwezi deny mimi ni baba ya watoto wengi, na unaona sijaoa.
Okay.
Sasa unaona vitu kama hizo.
Vitu kama vile.
Baba, watu wengi kwani watoto wangapi Weezdom? Eh?
Yeah?
Watoto wangapi kwani?
Watoto ni wanne.
Wanne.
Nikuulizeje?
Yeah.
Mama.
Hivi you are not saved or you are saved right now tukiongea?
Yeah?
Umeokoka ama hujaokoka hivi tunavyozungumza?
My relationship with my creator is intact, as intact as it was before.
Okay.
Yeah, the only thing that I used to do is I used to use the talent yenye amenipea kumsifu. Na for now nimeenda break na sijasikika nikitoa ngoma yoyote, kwa hivyo mtu hawezi ni judge through Weezdom mwenye anaona kwa Instagram.
Mhm.
Relationship Yangu na Mungu yani ni tofauti sana. Kwa sababu kama kusema Weezdom asinominatiwe kwa awards hizo za gospel kwa sababu imegunduliwa ana mtoto sijui miaka ngapi. Unajua hiyo ni binadamu anakugauge. Lakini Mungu kuna vile anakuona tofauti. Kwa hivyo mimi nikaogopa kuishi nikaa niko high school mazee.
Tofauti. Ah, vitu kama hivyo vikakutoa yani.
Yeah, kwa sababu nafungiwa vitu nyingi, biashara nyingi. Yeah, nikasema
Angalia Weezdom hapa ninavyozungumza, sijaona wasichana wengi kama wako hapa live yangu kama vile wako leo, wamekuja wanampenda Jocelyn ameingia.
Wamejitokeza wasichana. Yaani bro Austin unafanya nini kwa sababu aha.
Ngoja Clemo, Jocelyn ameandika tu Weezdom.
Ah.
Swiri nani huyu?
Aha.
Swiri sijui nani ameandika. Yaani kuna kitu ambacho kinawavutia wasichana kwa Weezdom.
Ndio nataka tuambie.
Tukirudi.
Hata na mwenyewe amekwambia ni baba watoto ngapi?
Wanne.
Najua watu wanataka kujua mama mmoja, mama ni mmoja ama kila mtoto na mamake.
Alishawahi oa hata siku moja kwenye hii show? Alafu kisha tutazungumza huo brand manager huo ni wa kivipi, ni vitu gani ambavyo wanafanya
Na ni wasanii gani ambao pia ana manage labda ama brand gani ambazo ana manage?
kwenye Kishberila shauliza ana mtu ndani ya hii show.
Hey.
Sina
Maanake juzi amedeclare yule aliyekuwa naye
Hey. Akasema ameachana naye na harudiani naye.
haoni. Weezdom. Grace Story Teacher amesema salimia Weezdom. Ama unaopa Weezdom nyingi.
nimesalimika.
Weezdom ametuambia taarifa shocking hapa tukiwa hapa.
Kubaya, ni kubad.
Weezdom unasema baby mama wako wawili ni polisi.
Inasemekana.
Inasemekana na nani? Na umetuambia hapa sasa hivi bwana.
Wasema kwanza una watoto wanne na kila mtoto ana mamake.
Yes.
Ni sawa, hakuna shida. Lakini hapo kwa polisi, yani polisi wa kwanza polisi wa pili. Hivi ndio maana unapenda hiyo profession.
Yani mi napenda kujaribu vitu ambazo hazikai kujaribika. Yeah, kwa life yangu yani napenda kugo.
So au mnapata nao tu mtaani ama inakuwaje?
Yeah? Napenda tu yani unaona ile kitu unaona haiwezi. Hiyo ndio napenda kujaribu na outstand.
Uone kama itaweza.
Weezdom. Kuna so, wote ni polisi ama kuna wale labda ni mwanajeshi? Unajua tunatafuta kutoka kwenye ya polisi.
Wote wako Kenya Police. Yeah, by the way, big up sana baby mama wangu anaitwa na ako pale Kakamega Police Station.
Ni wa Kakamega.
Yeah.
Clemo. Kama if you know you know.
Wewe ndo kuna ukaribu sana naye ama wewe ndo mko close sana naye?
Yeah. Namcelebrate kwa sababu ni mtu muunderstanding na mtu tumepitia magumu na yeye, unajua kulea sio rahisi.
Ai.
Kuna mtu ana understand wakati mmekosa na kuna mwingine hawezi elewa, so yeye ni muunderstanding sana.
Wengine si understanding hao watatu.
Hawapendi kutajwa wengine.
Oh, wapendi kutajwa.
Yeah.
Oh, wanapenda kucheza chini ya maji.
Yeah.
Which is very good. So mtoto wa kwanza ana miaka 11 umeniambia.
Yeah.
Na mwingine?
Mwingine?
Asema 12 kesho ni birthday yake, si ndio? Yeah.
Oh, alafu mwingine ana
Mwingine ana miaka 6. Wanafuatana fuatana huko, wanashuka na miaka 2 2.
Una mipango ya kuwa na watoto wangapi? Kiduma alikuwa hapa akatuambia anapanga kuwa na 12.
Aha. Yeah, 12.
Alituambia 12.
Mpaka saizi ako na 7.
Ako na 7 na amesema amechukua ule wa mama mwingine, kuchukua, si wake, lakini amemchukua tu.
Yeah. Anaishi nao wote.
So anaishi na 8. So 4 to go.
Aha.
Wewe mwenyewe Weezdom unaona ukiangukia wapi? Yes.
Watoto kwa kweli saa hizi the reason why siwezi ongezea ni kwa sababu kulea pia sio rahisi, lakini nikakuwa na uwezo mi siwezi mind hata wakifika 10.
Unajua ni mambo ya Mungu. Kwa sababu kwa nini unapenda watoto?
Yeah, alafu pia mi si wale wanaume wanaambiangwa na dem. Clemo, unajua zile message hushtua wanaume za uko place tunaweza ongea. Mi si wale wa kuambiwa saa nimepata mimba sijui tufanyaje. Hakuna kufanya, ni kulea tutalea.
Ni kulea tunalea.
Ni zao ulete mtoto tulee.
Yeah, so mimi si wale wa saa tufanye zi. Kama kuna kitu ingine unafikiria kufanya, hiyo fanya peke yako.
Una mpango labda ya kuja kuoa, kusettle na familia ama ni hivi tu unataka kila mtu upate patie kila mtu size nio sehemu yake tu mle?
Sehemu yake.
Bro, hiyo ni ndoto ya kila mwanaume I guess, kama tu kwa kweli unapenda familia, yani kila mtu anaweza furahia. Naweza furahia nikiingia home, napokelewa. Ni kitu nimejaribu jaribu lakini kakataa along the way, lakini itakuja kufanyika.
Kwa nini umesema unajaribu jaribu inakataa? Shida inakuwa wapi?
Shida ya kuoa,
Ama inatokea shida hiyo, you're trying relationships to work out and then they're failing. What do you think is the problem?
I think labda pia mi ni problem. Yeah. Juu labda nina masharti makali. Unajua mimi ni ule msee, mi nikidate dem, mi hutaka sana kuempower msee na date. Mi hutaka sana msee na date akuwe msee anajituma. Hiyo ni kando na mapenzi, eh. Mi hutaka kuwe msee anani challenge, unaona? Na mi hutaka kuwe msee yani ako na njaa ya kumake it, eh.
Kweli.
Mi huwa sipendi sana kukua na dem ambaye ana celebrate yeye ni dem wa Weezdom. Kukuwa dem wa Weezdom haiwezi muelevate kwa life, unaona? Mi ni msee, I think nakuwa narudi nafika mahali nakuwa ni kama nataka kumenta.
Unaanza kuwa mentor.
Hapo ndio tutakuja tutakosania labda.
Pata full package. Ile kwa ile ya jana.
Inashindikana. Ile ya jana. Ile ya jana tutakuja kumweleza, huwa haikuji tu peke yake, huwa ni umri pia huwa unadifa. Tutakuja hapo. Hii ni ngoma ya Weezdom wakati alikuwa msanii wa kuimba akiwa na Janet Otieno.
Gospel.
Nakumbuka ile time walikuja kulaunch hapa.
Yeah.
Walikuja kulaunch. Ilikuwa 2018 ama 2019?
2018, si ndio?
2018 hiyo time.
Yeah.
Ulikuwa umetoka kwa Bahati hiyo time ama?
Yeah, hii nilifanya nikiwa chini ya Genius Records na DJ Sadiq.
Genius, yeah.
Yeah.
Umesoka, umetembea pia kwenye usanii, umehangaika.
Hii industry ni kaa siasa. Kuna mwanasiasa wa chama moja mpaka siku yake ya mwisho.
Alafu anakuanga kila mahali.
Kuna mwingine miundo msingi mpya ako ndani.
Ni wewe ndani ya Radio Maisha. 19 minutes baada ya saa 8. Vipi Mwende Macharia hapa?
Bana Clement 254 on the ones and twos, tuko naye Super DJ DJ Aimo na mjengoni tuko naye Weezdom, brand manager, entertainment guru.
And of course. Wewe sijasoma bio vizuri.
Uja usomi soma baya vizuri mwenyewe.
Wewe mama yangu. Hivi, kwani kazi yako ni gani kama brand manager?
Kazi yangu kama brand manager, on a serious note, By the way, niko na kampuni yangu mpya, ni agency.
Very serious.
Yeah, inaitwa By Wiz Entertainment. Na nafanya vitu tofauti. For example, kama saizi nafanya kazi na Willy Paul, lakini kwa vitu tofauti kwa sababu nafanya naye pande ya events. Unaona? Unaona hiyo ni tofauti, eh? Ukiangalia msanii kama Nika the Queen, namfanyia music distribution, msanii kama Robina, msanii kama King 98 kutoka Zimbabwe, bado mimi ndio namfanyia music distribution hapa Kenya. Na pia nina vipaji mpya, wase ambao na support tu, si unajua wale maboys tu kutafuta, unapitia muziki yake unasikia ana uwezo lakini hajaweza kufikia. So niko nao. Kuna mwanadada niko naye, Radio Maisha imekuwa ikimsupport sana. Kuna kijana mwingine pia
Yupi huyu?
yupo, kuna ngoma inaitwa Afrika.
Anasipata na wa Beat Nation. Wa Beat Nation anawasaidia nao kivyao vyao.
Kweli?
Kama si kama station.
Anaitwa Fari Atman, si ndio? Anaitwa Fari Atman.
Maana kama simjui DJ lakini anamjua obviously.
Yeah. Bill huwa ana.
Oh, kwenye bill.
Yeah.
Bilimia. Oh.
Mbona nafikiri ni local arrangements na DJ.
Nadhani hata
Okay, all right.
kuna kijana mwingine yuko Voi saa hizi, anaitwa Tommy D. Pia ni msanii chipukizi ambaye kwa kweli hajapata nafasi, lakini vile nimesikiza talent yake, nikasikiza vile amekuwa akijaribu kucome up kivyake, nikafeel nikiweza kumsupport pia.
So tuseme kwa Willy Paul, unaposema unafanya kazi na yeye hasa upande wa events, hebu tueleze hasa unafanya nini?
There are so many things we are planning ambazo zina come up, watu wataona, because he has a new album and we'll be doing a club to club tour. Na unajua Kenya vilabu vile ni nyingi, kwa hivyo unapata kazi yangu ambao nafanya naye, si kwamba mimi ni full manager kwamba namsimamia vitu zake zingine.
Okay. Oh.
Kwa hivyo nafanya talent management, nafanya brand management, nafanya events, music distribution, vitu kama hizo. Kwa hivyo tunajaribu kutumia opportunity ambayo Mungu ametupea na hiyo favor ya kukua tuko connected na watu wengi, tunaifanya inakuwa riziki, na pia tunaendelea kukuza industry.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo kama wewe ni msanii unanisikiza na unaweza taka kufanya kazi na mimi,
DM very fast.
DM Weezdom ama unitafute. Kabla nimalize ndapeana namba ya ofisi. Ofisi inakuja, ndawaita tukunywe chai.
Manake ametaja Nika the Queen.
Yeah.
A few years ago.
Unajua leo sasa kuna gospel, leo tuko kimwili.
Aha.
A few years ago kuliibuka picha kwenye mtandao.
Nikuonyeshe picha?
Unataka kunionyesha?
Ndio hii.
Ai jamani, ni Clemo.
Ninayo kabisa.
Mimi naikumbuka, usinionyeshe.
Ona hii mwadi ameacha Dex.
Mnataka Weezdom, mpeni maji, ana sweat sasa. Picha ile ilikuonyesha wewe na Nika the Queen mkiwa katika maeneo ya faragha almaarufu.
Kitandani.
Alikuwa mpenzi wako?
Ah? Ni movie tulikuwa tuna shoot.
Hajaitoka. Hiyo mume hajaitoka.
Ukweli?
Yeah, ni movie.
Ai.
Wacha mtu ajitetee. Ilikuwa ni movie.
Hapana, mwende. Tunaweza kubali uongo.
Movie ya Injili ama si movie za secular?
Ni movie, unajua movie hata ikakuwa ya injili mahali mnaonyesha watu waliteleza, si lazima ikuwe na hiyo image. Yeah, so
So hizi ni behind the scenes ama
kwa kweli acheni niseme ukweli, mi sijui hiyo picha ilitoka wapi.
ni wewe huyo?
Sikuangi sure.
Hebu nionyeshe. Sasa nataka kuona. Kama yuko sure nione.
Hata nimeitoa hata.
Kama hayuko sure nipe nione sasa.
Imebidi nimeitoa.
Oh, kwa hivyo unasemaje kwa hiyo picha? Haujui, hauelewi ilikuwa nani yule?
Haki swali ni ngumu, lakini sijui hiyo picha ilitoka wapi. Sio wili yangu ama mapenzi yangu picha kama hizo kuweza kutoka kwa mitandao, juu unajua watoto wetu watakuja kuzipata pale. Washakuwa saizi, kama mtoto wangu mmoja ana simu, you never know atakama across, lazima ataiona siku moja. Kwa hivyo ni vitu ambazo zingine mi hujutia, lakini kuteleza si kuanguka.
Kweli. So ina maana alikuwa mpenzi wako.
Yeah, si kuanguka. Kidogo kidogo tu tulikuwa karibu sana, lakini saizi tunafanya kazi and she's my good friend.
Hivyo. Okay.
Yeah, alafu pia yeye hajakuwa kwa mziki sana, kwa hivyo mi ni mmoja wa watu ambao nimekuwa nampigia simu namwambia, hey, mtu wangu jo, toa ngoma nini, mbona wasee wakusikii saa hizi? So saa hizi ana record sana, na sasa yeye kuwa rafiki yangu inakuwa rahisi kufanya kazi na yeye.
Inakuwaje kufanya kazi na ex wako?
Nani Nika? Nika sio ex wangu.
Oh, ilikuwa tu nile.
Yeah, alikuwa tu rafiki yangu wa karibu kama vile ni rafiki yangu tu. Yeah. Yeah.
Anaambia mwendee mambo inawezekana.
Yeah?
Lakini sasa amesema sex wake.
Mwendee nimwambie. Si ex wake.
Lakini ni
Rafiki.
oh, wa karibu.
Yeah, wa karibu.
Yeah.
Mnasaidiana katika njia moja ama nyingine.
Na si nilikuwa nakwambia hapa.
Saizi tunafanya kazi.
Mtu na rafiki yake mnaweza enda bedroom mpumzike.
Niacheni nitaenda nje.
Kama relax.
Clemo unaharibu. Leo ni kama ulikuwa umenitegea bro.
Mimi nampenda Weezdom, nampenda Weezdom sana.
Topic.
Nampenda Weezdom. Why I like you is because you're very honest.
Yeah.
And I like the stage where you're at, pale ambapo unasema ulijigundua, ukaona haina haja ya kuishi fake, hakuna haja ya kuwa mtu ambaye yani watu perception fulani, wewe uko tu vile uko.
Yeah. Mi niko tu.
Watu wakuchukue vile ulivyo.
We nichukue vile niko. We ukilemewa tupatane mbinguni, utashangaa sana kunipata nikiwa Asha huko.
Unamuuliza Weezdom swali. Manake mimi swali langu linahusiana na mademu. Wanakupenda. Yani imetokea kwamba
Ndio hilo hilo.
Unajua
wanakuappreciate hata mtu akitembea kwenye mitandao yake ya kijamii.
Mbona cheka wewe?
Mwende ana play the good cop, eh.
Na ndo mbaya.
Alafu anakurushia hiyo story. Eh?
Haya mapenzi mengi ambayo yanatoka kwa kina dada, unafikiri
Nasikia dada tu kwa nasema ni pisikali, yani watoto wazuri yani.
yani wakali wakali. Maana tukiangalia maex wake, huyo kama huyo anaitwa alafu kulikuwa na yule mwingine do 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 do.
Yeah. Stacy.
Nani Dorea Chege?
Kuna mwingine amemlaunch ni kwa kuonyesha nini jana?
Wanoma. Yule amemlaunch. Brand new.
Aimo hebu sikia wase, ati nimelaunch mtu.
Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hajatagiwa lakini.
Niko naye hapa, niko naye live. Nikuulize, hii inatokana na nini? Hivi you're very nice to them or what?
Ai, aje, yani sio ni maisha ya kila mtu hapa, siulize Aimo hata wewe, yani si kila mtu hapa ana ex.
Hata sisi hata iko hivyo. Hata iko hivyo kabisa kwetu.
Eh? Sijui kwa nini, lakini ni kujipata tu. Mi sijui kwa nini wananipenda, labda
Kama jinsi unavyowa treat, labda
wale wenye nimeshakuwa nao, hakuna mwenye yeye ndo alinitaka.
mtuambie. Okay.
Ya, mi ni ngumu sana unipate na date mtu ambaye alinitaka. Mi hutaka mwenye ni mimi nimekutaka, mi ndo nimekuapproach. Yeah, so siwezi sema kwamba ati walivutiwa na kitu kikubwa kwangu, kwa sababu Wengi sana.
Wanakusumbua kwenye DM?
Sasa unaona ukishasema kwanza ha imekataa, niko single.
Ndio hiyo nilikuwa naongea.
Wanaja hapo, wako hapo wengi sana na mimi nashukuru. Ningekuwa nakaa kama lori ya Bedford hawezi ingia hapo kwa DM, kwa hivyo sijui lakini
Wakija kwa DM wanasema nini? Wanasema nini? Wanakuambia nini?
Oh, I'm so sorry. I know you've been hurt. Nimeona umesema uko single. Oh.
I'm so sorry you've been hurt. I'd like to be your
Alafu wengine wanakudanganya juu hawajui mlikosania nini na mpenzi wako, labda wewe ndio mbaya, lakini wanakwambia oh, wanawake ni wabaya, pole alikutenda.
Na yeye mwenyewe ni mwanamke. Na yeye mwenyewe ni mwanamke bado.
Pole pole pole. Unajua mademu hupenda tu ku get along, so
Sasa huyu Miles mlifanya nini? Maanake mlikuwa mmerudiana, alafu kisha
Tunaweza kuachana kabisa sasa.
na nakiti demu mpoa tu, mbona vipi?
Yeah, Maili ni dem poa sana na siwezi muongelelea kitu mbaya kwa sababu ni msee babake ananiita kijana wake mpaka saa hizi. Ni msee wazazi wangu wanamuita dota wao mpaka saa hizi. Kwa hivyo tulikuwa yani karibu sana vitenge zishonwe. Mazi kidogo tu. But ikakuja ikakuwa ni kama hatuyuko kwa the same page. Unajua kila mtu ana ndoto zake na vitu anataka kufanya. Na mi ni msee sipendi sana kuwekea mtu sheria kwa maisha yake. Kwa hivyo nilifeel ni kama nampush kwa kona ambayo ni kama hafeel kukua hapo.
Okay.
Kwa hivyo tukaona tu imekataa.
O, si ati mmoja kile huyu aliacha huyu, wewe ukamwacha. Hakukuwa na hiyo
Unajua kawaida yangu mi nikijua unaniacha next week ndakuacha this week, so
Yaani kwa hivyo Weezdom pia una sheria kali lakini pia.
sheria na masharti kutumika.
Una sheria kali lakini pia.
Sio sheria. Imagine sio sheria, ni natamani sana nipatane na dem ambaye anafikiria kama Weezdom. Najua sio rahisi, lakini ndapatana na mwenye anaweza kubali kuona kukuwa na ndoto na maono ambayo niko nayo. Kama vile nimekuambia mimi, hata ningekuanga, let's say hata kama singekuwa msanii ama kama singekuwa public figure, obvious mimi ningekuwa napika chapo mtaani juu nilikuwa najua kupika, ningekuwa conductor juu nishakuwa conductor, unajua, ama ningekuwa nafanya vitu za kawaida zenye nilikuwa nafanya, bado singependa kukuwa na a housewife ama wife ambaye tunafuatana tu kwa sababu yuko na mimi.
Okay.
Ningependa sana kukuwa na bibi mwenye nikitoka asubuhi naye anatoka, tunakutana jioni, si wote tumetafuta, yeye ana future yake na mimi nina future yangu, yani tunashikana, unaelewa. Mi kwa hii celebrity life kitu chenye mi sipendi, hata sio kwa dem ambaye nakuwa na yeye tu kwa relationship, hata kwa marafiki vijana, hata wale wasanii wadogo, mi napenda sana mtu ambaye hayuko proud of kukuwa na mimi kushinda na mimi, lakini anajituma pande zake kwa vitu zingine. Kwa hivyo sio kukuwa na sheria, mi niko tu hivyo, na I guess watu wengi wako hivyo. Hata Bahati vile alinimenta mimi back then, hajai kuwa ule mtu wa kukulisha tu, we shika, taka pia wewe ujitume.
Hakuonyesha njia?
Yeah, hata J Blessing wakati aliyenisaidia, si ule mtu kila siku anakuja na kwambia oh baba kula mkate, oh baba hujakula. Anataka kujua by jioni leo umefanya nini, unaona? Yeah, kwa hivyo mi niko hivyo, sio kukuwa mkali. So Maili niliona kuna vitu nyingi. Unajua mimi niko 32 years, yeye ako kama 24 years, labda kuna stage bado ukimpitisha hiyo stage atakuja kuifanya akiwa 50 years, utamuona TikTok anajoin akiwa 50 years.
Ah, bado, bado, bado. So muache.
Kwa hivyo mwache tu ajibambe. Yeah.
Unatafuta lakini mdemu sahi ama uko tayari sorted?
Mdem. Saizi siko sorted.
Manake Grace Toroitich. Grace Toroitich amesema hata mimi namtaka Weezdom. Grace Toroitich ameniambia hiyo kitu hapa kwa Twitter. Are you looking? Are you searching?
Wacha niseme huwa hatukai sana.
Ndio, kwa kweli hakika. Asante sana.
Na yeye mwenyewe amekwambia atakagi demu mwenye anamtaka, ni yeye atake demu.
Na ni ngumu, demu ngumu, demu ngumu ngumu.
Yeah. Yaani ujaribu uonyeshe ugumu. Usiwe tu mwepesi mwepesi laini laini kiulaini a a.
Kama nitafute Samira huku. So lakini ukitujibu labda. Ni hatari leo.
Huwa tukai sana. Juu moyo una kazi nyingi, sio kupiga damu tu peke yake. Kupenda nini?
Yule uliyemposti vipi? Yule uliyemposti juzi vipi?
Unaonaje tupeane pesa kwanza?
Hapana. Tujibu tu.
Yule niliyemposti. Mimi ni mtu nina marafiki wengi wengi sana madem. Yeah, she's just a close friend of mine.
Yule ni mshindi ya tatu, hatumjui sisi.
Anasema
Ashasema tena pewe namba, Wisdom apewe namba.
Unajua.
ama ana nyota.
Clemo, unajua madem.
Aweza wana nyota kweli kabisa.
Ah.
Una nyota ndugu wangu.
Sio nyota. Clemo, acha nikufunze kitu moja. Ukiwa mwanaume,
No.
ukitaka dem akukubali haraka, muonyeshe hutaki sana.
Oh.
Oh.
Yeah. Hata kama wewe unamtaka sana, wewe finyilia moyo tu.
Oh, baba. Jifanye tu utaki.
Wacha mambo mingi usiku saa 8 sijui hujalala bado, oh, tu ai tuma picha. We relax.
Ndio.
Na hata akitembea siku ya kwanza, kama nyumba ni 2 bedroom ama 3 bedroom ama ni kubwa vipi, ama hata kama ni bed sitter, lala kwa kiti
Ni ngumu hiyo.
Mwacha alale kitandani.
siku ya kwanza.
Clemo unafundishwa kuwa mwanafunzi.
Hapo ndo tuna fail sisi.
Siku ya kwanza.
Hapo ndo inatushinda. Hiyo ndo inatushinda.
Hey, you are being given wisdom you don't want.
Ai.
Endelea kuacha waendelee kuteseka. Wacha waendelee kuteseka. Sasa Mr. Weezdom bwana. Sasa tunataka hivi hata kwenye event za gospel hauhudhurii, ina maana ulikuwa kwenye nani hiyo?
Kwa nini?
Hizi gospel nini zimelaunchiwa hapa?
Gani?
Unasema ulitoka kwenye gospel industry.
Kama gani?
Hii ya Seed na hii ya album.
Ya Daddy Owen.
Ya Daddy Owen alikuwa amenialika. Yeah, but sikuweza kumake it. Yeah, kwa sababu sikuwa poa, sikuwa in a position ya kuattend, lakini alikuwa ameniinvite.
Oh, so kwa hivyo bado unaenda.
Yeah. I'm still in touch with everyone.
Okay.
Yeah, and I made up na kila msee, yani mi hizo mambo za fulani sio mpoa, siko huko siku hizi.
Okay.
Yeah.
Hata bahati pia mko vizuri sasa.
Kabisa kabisa.
Okay. Hey, that is good.
Yeah. Yeah.
Page yako inaitwaje?
Weezdom 254. Yeah, WEEZDOM 254.
Okay.
Instagram, Facebook, Twitter, kila mahali. Na sio madem tu, msidanganywe na mwende. Yani kama wewe ni msee umenisikiza, umesikia nimekuinspire ama una feel kuna kitu tunaweza fanya pamoja kikazi, hizo ndio handle zangu.
Nakusaidia.
Na kabla nitoke nitakuwa napeana namba ya kampuni ambapo kama kuna msanii yeyote ambaye ananisikiza ama brand ambaye anaweza taka kufanya kazi na sisi, atapiga hiyo namba. Lakini mademo hatafaa kupiga, si ndio?
Wapatie. Maanake Grace mwenyewe amesema hiyo ofisi ya Weezdom iko wapi niende?
Namba ni 0703 178 791.
Ndio hiyo.
Naweza rudia tena, si ndio?
Kwa mpigo.
0703 178 791 mazee. At least alafu ikuwe tu serious callers mazee. Wase naona hata naona ishaanza kupigwa hiyo simu iko hapa. Naona ishaanza kupigwa.
Wewe una
Kwa hivyo by the way, kama unasikia una psych sana usipige tu, tuma hata M-Pesa.
Aya, Weezdom, shukrani sana kwa kuja.